Jesus, para la nuestra Jesus, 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 le mo Jesus, Jesus, mfalme mabadi Jesus, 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 eu sei que Jesus, eu sei que Isaki Lazaro, Jesus, Jesus, la para rendo, la para mando, obrigado, luza la para zonde, la obrigado sando, luza para zendo, la obrigado, la para zendo, obrigado, sando, la para zendo, la para Jesus, para Jesus, rima sakata ya bosa, rimanda ya bosa, keria baba, riba baba baba baba, wajaze neema yako Roho Mtakatifu, wajaze neema yako Roho Mtakatifu, wajaze neema yako Roho Mtakatifu. Fungua matumbo yaliyofungwa, fungua biashara zilizofungwa, fungua mamiili yao, fungua mioyo yao, ondoa mateso, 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 ondoa mateso. Roho Mtakatifu. Ela baba la baba Lesaya babo raiba saikori la baba rendo shala para babo saikando li para lenta la nuenta lisa para mando lusa para satan luce pasa fe luce karabo shaikanda masaida la para la nuenta Jesus la ovante la umbre pala gado obrigado rima saita robo shakata lepasi kota ya manda moto Roho Mtakatifu, moto Baba imasaida upite imasaika ya bosa, uteketeza kamba za shetani, uteketeza minyororo, kamba za mauti, vifungo imasaida, kamba za utasa na ugumba, kamba za upare, ila kansa ya uzazi, moto ipase keriata, moto na upite ukateketeze kila kamba. Yesu, Yesu, gusa imasaida, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa Yesu, gusa maisha yao, gusa Roho Mtakatifu, wewe uliye mtawala, gusa, gusa uliye mtawala, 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 gusa maisha yao, gusa nyumba yake, gusa imasaida, gusa Bwana haja ya moyo wake, iguse Roho Mtakatifu, iguse Roho Mtakatifu, iguse haja ya moyo wake, iguse haja ya moyo wake, iguse haja ya moyo wake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ora mashanda ya bose kerete ya bosa la paragado obrigado sando lika baba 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 baba. Peleka mikono yako juu, sema asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa umekuwa baba kwangu, umekuwa mfalme kwangu, umekuwa mtawala kwangu, umekuwa mtawala kwangu, umekuwa kiongozi kwangu, unayeniongoza kufikia mema yangu, kufikia baraka yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu kwa kuponya maisha yangu, kwa kuponya afya yangu, kwa kuponya huduma yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba, nimeomba, amen. Ukiwa uko hapa ni mgonjwa au umeacha mgonjwa nyumbani, naomba njoo. Inawezekana umeacha mgonjwa nyumbani, kuna wale umeacha na wagonjwa nyumbani, na kuomba ukiwa umeacha mgonjwa nyumbani, njoo. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Roho, tupo mbele zako, tuko mbele zako, utuponye leo. Yesu, wewe wa rehema. Simama juu watu wote. Yesu, wewe wa rehema, wa rehema. Yesu, Uwaguse kwa uweza na nguvu zako, ukaondoe misiba ndani ya mioyo yao, ukaondoe mateso na magonjwa, ukaondoe mateso na maumivu, ukarejeshe amani Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka uzima, ninatamka afya, ninatamka amani, ninatamka kumiliki na kutawala katika jina la Yesu, afya njema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba mwema, umguse leo mtoto wako, gusa nyumba yake. Baba mwema, ondoa mateso na magonjwa, ondoa mateso malangoni pake, ondoa mateso ndani ya nafsi yake, ondoa mateso nafsini mwake, yale ambayo yalikuwa yawezekani yakawezekane leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Bwana umesema ndiye wewe wa wote wenye mwili na hakuna neno gumu usiloliweza. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninatangaza kila mamlaka ya kuzimu, kila madhabahu inayojiinua kinyume ili kuleta mateso na kuleta uharibifu ikapigwe kwa jina la Yesu Kristo, bali uwezo wa kiungu kasimame, mamlaka yako Bwana ikasimame, ikafungue na kurejesha amani, ikarejeshe uzima, ikarejeshe furaha, ikarejeshe kicheko mahali hapana kicheko, ikarejeshe amani mahali hapana kicheko, hapana amani, katika jina la Yesu Kristo. Maana Roho ya Bwana mahali alipo ndipo penye uhuru na amani. Ukatawale amani ya moyo wake, ukatawale nyumba yake, ukatawale mume wake, tawala watoto wake, tawala ndugu zake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana, wewe ufanyie makao ndani ya watoto wako. Baba uponyaye, umesema wache watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Baba, ninamsogeza mtoto huyu mikononi mwako Bravo, namchovya ndani ya damu ya Yesu Kristo, ile damu ifunguayo, damu iokoayo kila mitego ya usiku ya kichawi, mitego ya ndoto mbaya, mitego ya kuleta magonjwa kupitia madirishani, ila madhabahu inayosimama kupeleka uchawi juu yao ninaipiga kwa jina la Yesu, nami nafunga mamlaka zake, nafunga madhabahu yao kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima na ulinzi, namfanya kuwa moto kuanzia sasa, maana Baba umenipa mamlaka, takalolifunga duniani limefungwa mbinguni. Nafunga kazi za adui, nami nafungulia uzima, namfanya kuwa moto, akawe moto alalapo atembeapo, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba, amen. Ukiwa ni hapa upo, nikuombe kama uko hapa, yaani ndoto yako nyingi ukiota hii ndoto unaota nyoka tu, nyoka tu, kila mara nyoka tu, ndio unayemwota nyoka tu, mara nyingi unamwota nyoka, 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 nyoka. Naomba kama uko hapa unaota mtu unaota nyoka, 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 naomba uje hapa nisogee. Naenda kumaliza. Kila ukiota nyoka, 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 huyo nyoka ni nani? Huyo nyoka ni adui. Huyo nyoka ni mharibifu, awezaye kuharibu, awezaye kuleta mateso, awezaye kuondoa amani. Baba, katika jina la Kristo wa Nazareti aliye hai, sante Bwana, namsogeza mwanao mikononi mwako, nami ninaalika uwepo wako, nguvu zako. Kwa mamlaka ninaenda kinyume na kila ufalme wa giza, kila ufalme wa kuzimu ninauseta katika jina la Yesu. Kila ufalme unaojiinua kwa picha ya nyoka, huo ni ufalme wa giza, ni ufalme wa kichawi. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu. Toka, naharibu nguvu zako. Toka, naharibu nguvu zako. Toka, naharibu mamlaka yako. Toka, naharibu mamlaka yako iliyosimama makaburini, iliyosimama maji ya panda, iliyosimama kwenye miti mikubwa, iliyosimama kwenye virefu vyote, iliyosimama kwenye malango fulani fulani, iliyosimama kwenye njia panda, hiyo ninaivunja kwa jina la Yesu. Vunjika hiyo madhabahu kwa jina la Yesu Kristo. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa ndoto mbaya, ndoto inayojidhihirisha kwa njia ya nyoka, wewe ni ufalme wa mateso, wewe ni ufalme wa kuharibu, wewe ni ufalme wa kichawi, na kutangazia madhabahu ya kichawi inayosimama kuleta mateso, iliyo mashariki ama magharibi, iliyo kusini ama kaskazini, ninaipiga kwa moto, ninailipua kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Kila uchawi imeandikwa katika ile Hesabu 23:23, hakutakuwa na uchawi wala uganga kwa jina la Yesu katika wana wa Mungu. Ninaivunja hiyo roho. Una mamlaka juu ya nafsi hii, iwe madhabahu ya mwanamke, iwe mwanaume aliyesimama mashariki ili kuleta mapigo, kuleta maumivu. Kuanzia leo natangaza katika mbingu na katika ardhi, napeleka moto kwenye hizo madhabahu. Mikono ishikayo uchawi ili kuloga wengine ikawashwe moto, Ikawashwe moto, ikawashwe moto kuanzia sasa katika jina la Yesu, mpaka itakapokiri hiyo roho ya kwamba Yesu ni Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme ujiinuao kinyume kwa picha ya nyoka ili kuleta mateso na magonjwa, ninaipiga kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kila ufalme wa giza, toka kila ufalme wa giza, toka kila ufalme ujiinuao kinyume, falme za kichawi zinazosimama ili kuharibu, zinazoinuka maji ya panda makaburini, kwenye miti mikubwa, kwenye majalala ziwani, ninaipiga hiyo roho iwe baharini kwa jina la Yesu, kwenye vizingiti vikubwa vya malango ya kuingilia majumbani, kwenye barabara zote viplefti, ninaivunja hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Naachilia moto wa kuteketeza na kuangamiza hiyo madhabahu, ikiwa ni madhabahu ya mwanamke ama mwanamke aliyosimama kushikilia ama kutuma miungu yake, kutuma uchawi wake, kama ilivyoandikwa Hesabu 23:23, hakutakuwa na uganga katika Israeli wala uchawi katika Yakobo. Katika jina la Yesu hautaonekana uchawi. Kwa jina la Yesu Kristo ninaivunja roho ya kichawi ambayo inarushwa juu yao kuleta mateso, kuleta maonezi, kuleta maangamizi. Ninaipiga kwa jina la Yesu na isikaonekane malangoni pake wala mashariki wala magharibi, katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, ninakubariki kwa ajili ya ibada hii ambayo Mungu